Yes, live kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam, na of course leo nimekuja kufanya kikao na DC wa Instagram MWIJAKU, na of course mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Chance TZM Mr OG. DC kama kawaida yupo kwenye mfungo wa Ramadhani, na of course kama unavyomuona amevalia kanzu yake, ana vibe la kutosha kwa ajili ya kufanya kikao hiki ambacho inabidi kidogo tujadili mambo mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
DC wa Instagram, heshima yako mkubwa.
Niambie. Kwema mzima?
Mzima wa afya, uko poa?
Niko poa kabisa, unaona kabisa nimetulia, niko navuta nyiradi, najiandaa na swalati la asr.
Yeah.
Nikaswali kipindi hiki wanasema mfungo huu, basi tunatakiwa tuwe karibu sana na wanyenyekevu kwa Allah.
Kabisa kabisa. Habari kubwa sasa hivi ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, obvious wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia wameipata na nadhani utakuwa na story ya ndani kabisa. Diamond Platnumz ameoa bwana, kwa taarifa ambazo zipo ndani kabisa.
Kwanza ni kuondoe hajaoa.
Umeipata hii?
Hajaoa ila anatarajia kuoa. Na anamtarajia kumuoa nani? Mimi namjua. Watu wengi wanadanganyika, wanahisi anamuoa Zuchu.
La hasha.
Hamona nani Diamond? Na anaoa baada ya mimi kumpa ujumbe. Kama utakuwa ufuatia siku ile wakati tunazindua Wasafi Bet, tulikuwa tunanong'onezana kitu. Mimi nilimwambia ndugu yangu, unaitia aibu familia yako, oa. Akanambia, MWIJAKU, napenda kuoa lakini naomba Mungu anijalie nipate mke kama wako. Na kufuatilia sana kwenye maisha yako ya ndoa. Una furaha, sija kuona umekwazana na mke wako, mna furaha. Nikamwambia inshallah biidhnillah utapata mke. Akanambia niombee dua. Mimi nikamwambia na ukitaka upate mke mzuri kaoe kwenu upande wa babako. Babako sema kutoka Morogoro wewe. Nenda kaoe upande wa babako Morogoro.
Ndio utapata mke sahihi.
Na binti anayemuoa ni Mpogolo. Yaani naomba niwaambie Watanzania, anaoa Mpogolo. Huyu Mpogolo anaitwa Laura Rashid Maguru Kumbwani.
Laura?
Rashid Maguru Kumbwani ni mfanyabiashara tajiri, anaishi Morogoro maeneo ya Kilakala, lakini ana mashamba na ana maeneo makubwa Sua, ana mashamba, ana biashara kubwa Mkundi, na ana hoteli ya kifahari Mzumbe chuo kikuu nje. Ni mfanyabiashara na ni msomi wa shahada ya sheria, amesoma University of Dar es Salaam. Japo Laura mwenyewe hakupendaga niweke wazi, lakini kutokana na uongo wa familia yake inadanganya kwa umma, inadanganya kwa jamii, wanashindwa kunipa shukurani mimi ambaye nilomsihi Diamond aoe, wananiacha. Kwa hiyo nimeamua mimi kuweka wazi. Kwa hiyo hakuna cha breaking news tena. Binti anayeolewa ni Mpogolo.
Za ndani zimetoka.
Na anaoa kwa sababu ananifuatilia mimi maisha yangu, anahisi mimi nimepita njia sahihi za kuoa sehemu ambazo zinanipa furaha. Na yeye ndio maana aliniomba ushauri. Kama utakuwa ulifuatilia interview siku ile usiku wa Wasafi Bet, aliniomba ushauri kwenye kuoa. Nikamshauri oa, lakini utaoa namna gani? Nikamwelekeza. Ndio maana akafuata alichofanya. Anamuoa Mpogolo.
Mtu wa Morogoro.
Mpogolo, mtu wa Morogoro Mahenge. Ni mkazi wa Morogoro lakini sasa hivi anaishi Morogoro mjini, anakaa Kilakala.
Bilaula.
Laura Rashid Maguru Kumbwani ndio shemeji yenu.
Shemeji yetu huyo bwana.
Na baadaye jioni nitamweka picha yake kwenye ukurasa wangu kwa sababu naona wanataka kuwadanganya watu eti anamuoa Zuchu, atamuoa vipi Zuchu? Haolewi Zuchu.
Oh, anaficha ficha.
Hata siku moja haolewi Zuchu. Bi Hadija hayuko tayari Zuchu aolewe na Diamond. Anasema ataendelea kuwa mfanyabiashara, ataendelea kuwa bosi wako. Hataki.
Hataki kusikia.
Hiyo nimekupa hiyo.
Na taarifa ambazo zinasemekana kwamba Mama Dangote alimletea mabinti watatu.
Uongo, uongo. Huyu mwanamke alimuona wakati wanakwenda Dodoma kwenye show ile ya event yao, wana festival yao wanafanya, walimuona kwa sababu aliomba sponsorship wasanii wapite Morogoro, wapite kwenye hoteli yake, na walipita kwenye hoteli yake wasanii wakapelekwa mpaka kwenye kaburi la marehemu Mangwea. Walitumia usafiri na gharama za ule mama, za binti Laura. Alimuona pale na akamuuliza, we Mpogolo? Akamwambia mimi Mpogolo wa Morogoro. Kwa hiyo akaanza kujisingizia pale kwa sababu marehemu baba yake alikuwa mtu wa Morogoro, akamwambia naomba niheshimishe Morogoro, ndo anaoa. Na pia Salamu ndo alomshawishi aoe Morogoro kwa sababu Salamu naye ni Mruguru wa Morogoro, ni Mwarabu wa toleo la mwisho wa Morogoro.
Babu Tale pia ni wa kule kule.
Kwa hiyo ndio maana ameenda kuwa Morogoro. Hakuna mabinti watatu, ni urongo. Familia inadanganya, imezoea uongo. Ndio maana wanawadanganya watu, ni uongo. Na Laura nitamposti leo, japo Laura mwenyewe anaweza akanishtaki, anishtaki tu, lakini nitaposti kwa sababu naona anazidi kuwadanganya watu, anaenda kuoa Mpogolo.
Kwa hiyo sasa hivi na maana Laura, Bi Laura yuko Mbezi pale.
Bi Laura hayuko Mbezi, alikuja Ijumaa iliyopita wakati kabla ya mwezi wa Ramadhani alikuja kumletea vitu vya Ramadhani. Ndio aliviposti vile, kaviposti juzi hapa. Alimletea kanzu, kamletea maua, viatu, tasbih, kamletea Laura kwa sababu Laura Rashid Maguru Kumbwani kwao wao dini ipo. Kwa alimletea vitu, alimletea na tende hajaonyesha. Tende zilizotoka Saudia alimletea. Na akaondoka. Alikuja kijana na alimwambia tusiwasiliane mpaka mwezi uishe. Mwambie kama anaweza mpige simu Laura sasa hivi kama ataweza. Mpumbavu anatudanganya, kana anadanganya danganya watu, anaona.
Ina maana Diamond Platnumz na Bi Laura wana mahusiano muda mrefu sana.
Hapana, sio muda mrefu sana, miezi kama 9 hivi. Mwanzo alikuwa kama mfanyabiashara kwa sababu Diamond alikuwa anakopa sana kwa Laura. Kwa sababu kuendesha biashara zake, kwa kipindi aliyumba akawa anakopa, ameanza amekopa, amekopa, baadaye ndio akaamua kumtongoza awe wapenzi. Kwa sababu Laura ni tajiri na ana hela nzuri, na nitasema hata pesa alokopa kama naomba nisije nikafungwa.
Bi Laura na mzigo shingapi? Bwana ni kubwa sana hiyo bwana Mwijaku, na watu wengi sana walikuwa na hoji.
Waache kudanganya watu eti Zuchu haolewi.
Baba Levo nimeona anatoa herufi mara A ya mwisho.
Ni uongo, ni uongo. Anaolewa ni Laura, ni Mpogoro wa Morogoro, anaitwa Laura Rashidi Maguru Kumbwani. Familia yake Mwambino imekubali baada ya kusikia Laura ni Muislamu, ndio maana ikakubali, lakini pia familia yake ilikubali kuanza kuposti baada ya kuona financial status ya Laura, ana hela. Laura kamzidi Zari hela, kamzidi mtu yote. Mwambino mwenyewe amuingii Laura hela, kwa sababu Mwambino hela hana, sio zake, hela hana. Laura ana pesa, kajenga hoteli kubwa Mzumbe University, hoteli kubwa ya kifahari.
Kwa kabla hujafika Mzumbe unaiona kwanza hoteli yake.
Unaona hoteli yake juu. Laura na ni msomi, kwa sababu yeye anategemea sana wasomi, kwa sababu mwanasheria yake Diamond anamsumbua sasa hivi. Ana shughuli zake nyingi, kwa hiyo kaona bora awe msomi, mwanasheria ambaye anakaa naye ndani, mikataba yote aipitie yeye. Ndio licho leo. Kwa hiyo anadanganya tu fulani fulani, anaolewa Laura Rashid Maguru Kumbwani, Mpogoro, anakaa Morogoro Kilakala. Ukivuka shule ya msingi, shule ya sekondari ya wanawake Kilakala, ndo anambangalao kule Mgorofo. Kama usiku utasimama Morogoro, utaona mjumba mkubwa unawaka juu kule Kilimani, mlimani, ni jumba la Laura hilo. Watu wanamuita King Queen of mji kasoro bahari.
Queen wa Morogoro huyo Bi Laura, Bi Laura.
Waache kuongea uongo. Nimevunja ukimya, nimeweka wazi. Na wakifanya mchezo, najua Laura atachukiza, anaweza akakataa ndoa isifungwe.
Bwana
Watafute na kwa sababu Laura anamfahamu. Anaweza akawa mkali, wakaahirisha ndoa, ilibidi ndani ya mwezi huu.
ana jeuri ya pesa.
Wana pesa, anafanya anachotaka. Wao alimwambia Mwambino usiposti kifulani, hajaposti.
Sasa hivi kaposti bwana video zawadi zile ameamua
Zawadi kamwelekeza ile zawadi zimetoka toka Ijumaa, akamwambia ziposti leo, ndo kaposti. Laura mkali wewe. Laura mkali alimwambia usiniweke kwenye Instagram wala kwenye page yangu usimposti. Hajaposti.
Ina maana kaka Nasibu atakuwa hana cha kusema kwa Bi Laura.
Sio hadi sasa hivi hana cha kusema kwa Laura, kawashika pabaya na aliwaambia nataka ukoo wako mzima ufurahie posa yangu. Umeona ukoo mzima unafurahia posa yako. Wewe familia yake ya kuposti vile? Wewe ujiulize familia yake ya kushukuru vile?
Mara futali iliyopikwa ni nzuri.
Nakwambiaje familia yako wewe unavyojua ya kushukuru vile, muogope mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Familia yake ya kushukuru vile. Laura amesema shukuruni, nataka ukoo wako mzima ushukuru. Na sasa hivi anasubiriwa
Na wote kweli wakapo. Romy Jones.
Romy Jones anasubiriwa peke yake, ndio alikuwa ameacha kuzungumza kumsifia Laura. Laura katuma ujumbe mchana. Romy Jones aongee, sio aandike, aongee.
Romy aandike chochote.
Anisifie, aongee.
Amsifie shemeji.
Aisifie, amsifie, aisifie na hoteli yake. Utaona Romy 3D, Romy Jones atamsifia.
Hivi kwa sheria ya Kiislamu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mtu anaruhusiwa kuoa?
Unaruhusiwa kuoa, unaruhusiwa kuoa. Tena ndani ya mwezi wa Ramadhani unaruhusiwa kuoa vizuri. Kwa sababu toka saumu Ramadhani imeanza afunge anaweseka. Kwa hiyo akifunga ndio akioa ndio ataanza kufunga kihalali.
Kwa hiyo tugusie hapo hapo. Ili swala pia naona linamkuta pia Harmonize. Kajala jana kaondoka kasafiri. Kajala kaelekea wapi Mwijaku?
Kaenda Mwanza Kajala kaenda Mwanza, lakini nasikia akirudi Mwanza atasafiri atakwenda Dubai. Akitoka Dubai atakwenda kwa mtoto wake kule, sijui Portugal, Uturuki ndio atakwenda huko.
Uturuki.
Kwa hiyo nimwambie tu amuonee huruma mtoto wa mwanamke mwenzie anateseka. Harmonize wote tunamuonea huruma. Mimi niko tayari kufunga na kusali kumwombea penzi lao lirudi wakati anaopita, kwa sababu nimesikia sasa hivi anaanza kupata vidonda vya tumbo, ulcers, kwa sababu ya kuwaza.
Kwa sababu ya stress
Na ukiwaza sana unapata ulcers, vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ameanza kupata vidonda vya tumbo. Daktari wake nafikiri sasa hivi jembe jembe anaanza kumtibu, lakini kiukweli Kajala amfikirie mtoto wa watu. Anateseka. Tumuonee huruma.
kabisa.
Anateseka sana.
Na unadhani hiki ambacho alikiandika Harmonize hivi majuzi nimeona pia kimeleta maneno mengi sana kwamba ameshindwa hata kufunga mwezi huu wa Ramadhani kwa sababu ya stress za mapenzi juu ya Kajala. Unadhani hili ni sahihi kwake?
Hapo nimemuonya, hapo alikosea. Huwezi kuleta amri ya Mwenyezi Mungu
Ukaihusianisha
ukaihusanisha na maisha ya mapenzi. Kalikosea sana. Ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, alisema fungeni, Tumefaradhishiwa kufunga kama alivyofaradhishiwa watu wa kaumu iliyopita. Kwa hiyo hataki kuleta mzaha kwenye funga. Yaani kwenye funga, na nimuonye, nitumie ukurasa muda huu nimuonye Harmonize na kuonya usitumie ukurasa wako kuonyesha pombe, na kuonya usishirikishe funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kile unachokipitia. Tumia mwezi wa Ramadhani kumwomba Mungu akurudishie mwanamke unayempenda, akusaidie uingie kwenye ndoa yako na mwanamke unampenda ili uweze kuishi kwa amani. Lakini usikebehi wala usinyoshe mdomo, hasa kwenye maisha haya sisi tuliokuwa nayo ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Na kuonya haraka, futa kauli.
Harmonize pia nimeona anataka kuweka usawa kati yake na Rayvanny baada ya kuona sakata la Kajala kama linazidi kuwa.
Hapana, ni haki yake. Ni haki yake kwa sababu tayari Harmonize huwezi kufuta historia ya Harmonize, ameshatembea na Kajala zaidi ya mara 17, huwezi kufuta hiyo. Ni mpenzi wake, walikuwa wanaishi pamoja, wanalala pamoja, wanaamka pamoja. Kwa hiyo automatically Rayvanny ni mtoto wa Harmonize. Kwa hiyo huwezi kufuta hiyo. Kwa hiyo Rayvanny itabidi amheshimu Harmonize kama baba yake, na Harmonize amheshimu Harmonize kama mtoto, lakini wakati huo huo kama mkwe wake. Kwa sababu tayari Rayvanny ana mahusiano na Paula, kwa hiyo ni mkwe. Na mimi nimefurahi Harmonize kapokea, akasema huu wakati wa kushirikiana, na nimemwomba Harmonize amsaidie sasa Rayvanny aweze kuvuka boda kimziki wake uwe mkubwa. Mziki wake usiwe mkubwa kwa kutumia kolabo. Mziki wake uwe mkubwa kwa kupewa mbinu na mipango kazi ya kufanya kazi ki-international. Sio unafanya kazi ki-international unategemea kolabo ya mtu. Uendi wewe japo anaenda ule mwingine. Kwa hiyo Harmonize nimemwomba mkwewe amsaidie sasa hivi kwa sababu tayari wameshaka tofauti zao pembeni na tayari anakuja kwenye familia yao. Kwa sababu mkwe yule atakuwa anakuja jioni kuwasalimia. Kwa hiyo afanye naye kolabo, lakini mbali na kolabo ampe mbinu za kuwa msanii mkubwa sasa dunia kwenye nchi zinazokuja.
MWIJAKU uko tayari kulisuluhisha Harmonize na Rayvanny wawe sawa?
Kabisa, kwa sababu ni mkwewe yule. Mimi nitakuwa mpumbavu kuhakikisha kuwa Harmonize anagombana na mkwewe. Nitakuwa sikulelewa, nitakuwa nimevunja heshima. Yaani kuacha mtu na mkwewe wasipatane, mimi nitakuwa mtu wa kwanza. Na nilimtext ya Rayvanny, ngoja nikuonyeshe ili uwe na uhakika.
Ndio.
Nilimtext Rayvanny huyu hapa, nimwambie hapa, niaje mzee baba kwema? Akanijibu inakuwaje mzee safi?
Inakuwaje mzee?
Kwa nia na mazuri. Baada hapa tukaongea kwenye simu, nikampigia. Nikamwambia nakuomba upatane na mkweo. Akaniambia MWIJAKU, mimi sina shida, ila kwa namsikiliza upande wa mama. Akiridhia mimi nimeridhia, hana shida.
Hana tatizo kabisa.
Kwa sababu ni wasanii wale na tayari, afu huwezi kumkwepa mkweo. Utaingiaje kwenye nyumba? Kwa sababu Kajala inshallah Mungu akimjalia, wakisharudi kwenye ndoa ndio atakuwa first lady. Akishakuwa first lady, nao namna, hakuna namna huwezi kumuona Kajala kama hujamuona Harmonize.
Mahali na maana atapokea Harmonize sasa.
Lazima kama baba mlezi.
Kama baba mlezi.
Kwa sababu ndoa pia atasimamia Harmonize kama baba mlezi.
Unalipa asilimia ngapi penzi la Harmonize na Kajala kurejea?
Kiukweli Mungu ndo anajua. Kiukweli hapo siwezi kuingia kwenye mioyo yao kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua maumivu ya Kajala, Mwenyezi Mungu anajua maumivu ya Harmonize. Anavoteseka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatuleta duniani tuteseke. Anavyoteseka Harmonize, hakuna mtu anayependa ateseke.